Jicho langu likatua kwenye kauli mbiu ya mkutano huu wa saba inayosema uaminifu, utii na uhodari ndio msingi wa jeshi letu. Kauli mbiu hii inalielezea vizuri zaidi jeshi letu linalosifika kwa nidhamu, weledi na uhodari. Ni jukumu letu kuendelea kuilinda sifa hii nzuri kwa namna yoyote ile. Kauli mbiu hii pia inaendana na malengo yetu ya kiserikali ya kuhakikisha watumishi wote wanafanya kazi kwa nidhamu, uaminifu na weledi, pamoja na kuhakikisha wanapewa mafunzo stahiki ili kuleta matokeo chanya kwa taifa letu. Kwa upande wa serikali, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba jukumu la msingi la jeshi linatekelezwa kwa kuwawezesha kufikia malengo mliojiwekea, kwa kuhakikisha tunaweka mazingira rafiki na wezeshi ya utendaji kazi wenu. Hatuna budi pia kuwapa nyenzo stahiki, mafunzo na stadi yanayotakiwa, pamoja na zana, silaha na vifaa ili muweze kutimiza wajibu wenu. Na hapa nataka nigusie pale CDF aliposema yale yote ambayo tayari tumeanza kuyafanya, lakini pia niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kuliwezesha jeshi kimafunzo, zana, silaha na vifaa na yale yote yanayohitajika ili kujenga jeshi imara. Mliponialika kufungua mkutano wa tano kama huu tarehe 15 Novemba 2021, pamoja na maswali mengine, niliwapongeza kwa utamaduni huu wa kukutana na kujadili mambo yenu. Mikutano hii inawezesha kujitafakari na kufahamu kuhusu mlipotoka, mlipo na mnakopaswa kuwepo au mnakoelekea. Katika mkutano huo niliwaachia msemo unaosema nyumba isiyolongwa haimei, na nashukuru CDF umeutumia vyema msemo huu. Nilikusikia katika mkutano mmoja mkuu kama huu ukiitumia methali hii. Na hii inamaanisha kuwa jamii au jumuiya isiyokaa kitako kujadili mambo yake kamwe haiwezi kukua au kustawi. Nimefarijika leo hii kuona mkutano huu wa saba utaendelea kwa siku nyingine tano, kwamba ndani ya siku tano zile mnaendelea kujadili hadhi na hali ya jeshi letu. Nataka niwatie nguvu jeshi letu sasa, na niwapongeze sana kwamba jeshi letu sasa limefika miaka 60 tangu kuundwa kwake. Kwa ni vyema mkutano huu utakaochukua siku tano kuangalia hadhi na hali ya jeshi letu hapa nchini, kwenye region, regional bloc, SADC na East Africa, lakini pia kidunia, kwa sababu jeshi letu pia linatumika kule duniani kwenye peacekeeping missions. Naomba mjichambue, muone hali mlio, hadhi mlio, wapi muongeze, wapi mpunguze, lipi libadilike. Na sote tunapata faraja kwamba changamoto zilizopo zinaendelea kupata ufumbuzi kidogo kidogo kupitia vikao na mijadala mipana ndani ya jeshi letu, lakini mnayoyaazimia yanaletwa serikalini, na tukiletewa serikalini tunayafanyia kazi, na hatua kwa hatua tunaendelea kuondosha changamoto zilizopo. Mimi ni wasihi muendelee na mtindo huu wa kukutana na kujichambua, kuangalia hali na hadhi ya jeshi letu na kupanga mikakati ya mbele. Ni imani yangu kuwa mtautumia mkutano huu kuweka mikakati ya utekelezaji na ufuatiliaji wa yale yote mnayokubaliana na yanayotekelezwa ndani ya jeshi letu. Ndugu makamanda, nitumie hadhira hii kusema kwamba maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia kama alivyosema CDF na waziri yanakuja, na yanapokuja yanakuja na changamoto mpya za kiulinzi na kiusalama. Hivyo vyombo vyetu vya ulinzi, nafurahi kwamba wakuu wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama mko hapa. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havina budi kuendelea kujipanga kukabiliana na changamoto hizo mpya. Miaka ya nyuma tulikuwa tunapambana na adui tunayemuona na tunayemjua, lakini kutumia maendeleo ya teknolojia sasa hivi maadui wengi hatuwaoni hivi. Ni mpaka nasi tuwe wataalamu wa hizo teknolojia ndio tuweze kuwaona. Hali imebadilika sana, na kwa maana hiyo nasi tunapaswa tujibadilishe. Tubadilishe mbinu na mikakati yetu. Tubadilishe yale ambayo tulikuwa tunayafanyia kazi huko nyuma. Kwa hiyo sasa tunatakiwa kuyaangalia tena na ikibidi tubadilike. Amesema CDF hapa kwamba sasa kuna ugaidi, uharamia na biashara haramu ya madawa ya kulevya inafanyika ndani ya nchi, lakini pia linalotisha zaidi kama alivyosema kwamba recruitment ya vijana wanaotumika kwenye vikundi vya ugaidi, Tanzania inachangia vijana hao kule. Vijana wetu wanatoroka, wanaingia, wanachukuliwa huko na wanaingia kwenye vikundi vya kigaidi. Kwa hiyo hayo yakitokea, ina maana vikundi vile huwezi kusema tu ni vya Mozambique, ni vya DRC, ni vikundi vya Watanzania as long as Watanzania wako mle ndani. Hatuwezi kujua lini wanaweza kurudi wakafanyia huku ndani kwetu. Kwa hiyo lazima tubadilike kuwajua, kuvichambua na kuona matishio yanayotukabili pale baadaye. Sasa kwenye hili CDF, mimi kama mkuu wa nchi nimechukua lile angalizo ulilotupa la kufanya mchakato wa kuchambua wakimbizi hasa kutoka Burundi na DRC na kwengineko na kuona jinsi ya kuwarudisha. Tumefanya kazi hii kwa kiasi kikubwa kwa kushirikiana na lile shirika linaloshughulika na wakimbizi duniani, lakini ukweli ni kwamba lile shirika nalo sasa limeishiwa nguvu. Limeishiwa nguvu, na kwa hiyo ule moto wa kurudisha wakimbizi kama walivyokuwa wakifanya umepungua. Kwa maana hiyo tutaendelea na mazungumzo ya kisiasa baina yetu na nchi jirani ili tuweze kuona njia bora za kurudisha wakimbizi wale. Na kama ulivyosema, wengine sio wakimbizi, wanaishi kama raia na wanajiona kama ni Watanzania. Kwa hiyo hili kama angalizo tumelichukua na tunakwenda kulifanyia kazi. Wito wangu ni kujiimarisha kiteknolojia. Najua kuna gharama, lakini kama serikali tutaona nini cha kufanya. Makamanda, ninakumbuka mwaka 2021 pokuja kufungua mkutano kama huu, nilikuwa na mazungumzo na maafisa jenerali wenye madaraka ya wakuu wa kamandi kama nilivyo.